Mtazamaji, kinachoendelea hivi sasa pa Meja Jenerali Isamuhyo ni wewe tu kufuata utaratibu. Unaelekezwa, unapewa masharti sehemu gani ukae, kwa utachagua wewe ufuate utaratibu ama uelekezwe namna ya kufuata utaratibu. Kama ambavyo unaweza kuona jambo lipo ndani ya Jenerali Meja Isamuhyo, moja kati ya viwanja ambavyo unatakiwa ukija uwe na discipline kweli kweli na ujiandae kwa ajili ya kufuata utaratibu ambao umewekwa hapa.
Ni mashabiki wakiweza kuwasili hapa katika uwanja huu wa Jenerali Isamuhyo.
Kama ambavyo unaweza kuona ulinzi upo hapa. Ulinzi ndio sehemu pake, unaelekezwa sehemu pa kukaa, unafika unakaa.
Tuko hapa na moja tu unaweza kutazama ulinzi uliokuwepo hapa, sio mchezo.
Hautaki kukaa basi unaweza ukafuata utaratibu mwingine kama mchezo wa mpira wa miguu, au huwezi basi usije Meja Jenerali Isamuhyo.
Fuata utaratibu ama uoneshe sehemu pa kufuata utaratibu.
Kama moyo wako ni mwepesi sana, huwezi kuhimili vishindo, basi usije Meja Jenerali Isamuhyo.
Ni sehemu ambayo jambo limefika katika mikono yake katika eneo lake ni uwanja wa
Kama unajiona wewe huwezi kukaa ukatulia bila kurusha chupa za maji, bila kuleta fujo, huwezi kukaa ukatulia kabisa bila kutukana matusi, kurusha vitu ambavyo havipasi kwenye mchezo wa mpira wa miguu, basi nikushauri tu baki nyumbani kwako. Kinachoendelea hivi sasa ni watu sasa wakiingia katika uwanja huu wa kihistoria ambapo wanakwenda kuhosti mchezo wa dabi ya Kariakoo, mechi ya kisasi, mechi kubwa, mechi ya kukata na shoka, mechi ya marejeano kwa wiki moja, mechi mbili ya dabi. Unaweza kutazama, hii ndiyo Meja Jenerali Isamuhyo. Karibu sana Isamuhyo. Mtazamaji, tuambie mwanangu, mechi itakuwa ina gani kwa wewe?
Bwana, kwa majina naitwa Abdul Wahidi, natokea chuo cha Ukohas Boko Basiaya. Mechi ya leo ni mechi ambayo mwana Yanga tunaingia kama favorites. Kwa sababu gani? Kwa sababu niko juu pale kwenye top of the table, pointi 47 michezo 19. Mtani wangu ana pointi 42, anayemfuatia nafasi ya tatu Azam ana pointi 40. Kwa hiyo yeye ataingia na pressure kubwa. Mimi kama kawaida yangu pale zile goli 41 goal difference hazijaja kwa bahati mbaya. Mtani leo atanieleza lile goli moja Zanzibar alilipataje?
Atakueleza?
Goli moja lile la penalti alilipataje pale Isamuhyo?
Atakueleza kwamba ile goli moja la Zanzibar lilipataje.
Alilipataje? Lazima atoe majibu hapa leo. Na wao kwa vile wamechagua kabumbu, sisi tunakuja kwenye uwanja huo huo wa matope. Wao sio wanataka kabumbu, tuliwaeleza chagua kiwanja kizuri kwa mustakabali mzima wa dabi, lakini wameleta Isamuhyo. Wanavyotaka na sisi tunataka. Tukutane pale saa 12.
Mbona kama vile mmeanza kutota, mnaanza kulalamika issue ya uwanja.
Tuko vizuri kwenye dabi nane zilizopita. Nimeshinda dabi 6, nimefungwa moja, nimetoa sare moja. Kwa hiyo mimi niko vizuri. Tani aje tu hapo leo. Aje yeye na kila kitu. Na mapema sana hapo ataelewa show.
Lakini uwanja wake ya nyumbani.
Uwanja wake wa nyumbani. Uwanja wake wa nyumbani pia nimeshawahi kumpiga goli 5 pale Taifa, yeye ndo alikuwa kama mwenyeji. Kwa hiyo sina wasiwasi kuhusiana na hilo. Mimi napiga kokote tu.
Bwana, wananchi ni kama vile mmeanza kukubali, joto limeanza kuwaingia kuona mnyama Simba akiwa nyumbani kwenye uwanja wake. Uwanja kama muutaki.
Amna, uwanja si kwamba hatutaki. Sisi tumeeleza meneja wetu alikuwa anadundisha mpira kwenye lile tope pale, mpira udundi. Waliocheza mpira hata kama ngazi ya Chandimu wanaelewa nini maana ya kudundisha sehemu mpira na ukawa haudundi. Ila kwa sababu wao wanataka, ni kwa sababu wao wanataka na sisi wanavyotaka na sisi tunataka. Tukutane pale pale saa 12 kabumbu tapigwa pale.
So mpira wa miguu.
Hiyo kabumbu, hiyo sio football tena.
So soka.
Kwenye matope? Hiyo kabumbu. Sasa wanavyotaka na sisi tunataka. Tukutane pale pale saa 12.
Kabumbu mnaweza mkaliweka mkacheza kwa kabumbu.
Mapema mimi ninabaka nyuma kule sergeant. Waambie wao wana nani? Mimi nina sergeant pale nyuma. Alafu katikati nina Damalo pale.
Rushine Direct.
Na Damalo pale kati tena. Yuko Baka huku mbele yuko Pacome. Leo atatueleza kombe la mchangani lile la Muungano na ili kombe ambalo linatambulika kwa FIFA, utofauti wake tutaujua pale leo.
Bwana, ndugu yangu na confidence sana.
Niko vizuri. Kwenye dabi 8 nimeshinda 6, nimetoa sare moja, nimefungwa moja. Mimi niko vizuri. Wao waje tu pale na gari yao, waje na wachezaji wao na kila kitu. Sisi tutawaonesha football inavyochezwa leo pale.
Bwana, ndugu yangu, unaweza kuambia nini mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga, njoeni Meja Jenerali Isamuhyo. Sisi tumeshafika hapa mapema, tunakuja na mechi ipo. Mtani leo lazima atupe majibu, lile goli moja alilipataje?
Kipindi kigumu kidogo na hatujajua kinaisha lini, kwa sababu matumaini tunayaona, ila pamoja na yote kwa yote,
Matumaini, unasema unamaanisha nini ukisema matumaini mnayaona?
Kwa sababu timu yetu imeimarika, timu yetu imeimarika vizuri, sio kama na hao wenzetu. Timu yetu kipindi cha usajili wa dirisha dogo tumefanyiwa makubwa kidogo, pamoja na kidogo tulichopata tushukuru, ila mimi nawatia moyo mashabiki wenzangu tusisaliti timu yetu, mambo mazuri yanakuja.
Mambo mazuri yanakuja.
Naam.
Sababu ya kumfunga mtani.
Sio kwa sababu ya kumfunga mtani.
Kwenye ligi bado amekuacha alama kadhaa.
Hizo alama tunaanzia kwake kuzikusanya. Alafu tukishaanzia kwake tunajua mpira ni mchezo wa dakika 90, huwezi jua yanayotokea mbele mbele. Mshindi ndio huyo atapatikana, ila imani yangu mimi iko kwa Simba.
Kwa Simba.
Yeah.
Yanga wanakuja hapa wakiwa Simba, tuseme kwamba mnyama aliyejeruhiwa.
Amna. Amna, yani wao wasitutishe kwa lolote, hawatuwezi kwa sababu tulivyowachezea pira kule Zanzibar na tukawaleta huku wamechanganyikiwa, ndio maana wakaanza propaganda. Unajua wao wanapanga kila mbinu lakini wanafeli. Mara wameanza kwenye propaganda za uwanja, mara wameanza maji ya zambarau, mara hivi na hivi. Sisi tushazoea wanavyokuja, kadri wanavyokuja sisi tunavyowapokea.
Bwana ndugu yangu, shukrani sana.
Poa.
Mtazamaji wa S500 TV, tupo uwanja wa Meja Isamuhyo. Ni uwanja ambao leo unaenda kuhost mchezo mkubwa, mchezo wa dabi ya Kariakoo, na shughuli ambazo zinaendelea hapa ni zoezi la wananchi kuingia uwanjani. Unaweza kutazama mashabiki ambao wameweza kuingia, ulinzi unaweza kutazama ulinzi upo kwa 100%. Jambo lipo katika mikono salama kama ambavyo unaweza kutazama ni mashabiki wakiweza kuwasili hapa katika uwanja huu wa Jenerali Isamuhyo. Tuko hapa na shughuli ni moja tu, unaweza kutazama ulinzi uliokuwepo hapa, sio mchezo. Fuata utaratibu ama oneshe sehemu pa kufuata utaratibu. Ni sehemu ambayo jambo limefika katika mikono yake, katika eneo lake. Ni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambayo inakwenda kutokea jambo zito sana katika uwanja huu wa Simba. Tupo na Mubash, kwema?
Kwema kabisa. Salama kabisa. Naam. Sisi tumekuja hapa kwa lengo moja tu. Wao wanakuja kwa lengo lao la kusema kwamba wanalipa kisasi. Lakini sisi kisasi hatuwezi, hatujakimaliza. Kule tuliwafunga tukabeba kombe. Hapa tunakamilisha, yani kisasi cha leo ni kizito. Tunachotaka sisi ni alama tatu, pointi tatu. Maana yake tukipata pointi tatu tunaweza kufika mbali zaidi, maana tunaweza kubeba hata kombe hili vile vile. Mategemeo yetu ni hayo hayo.
Unaweza kuwaambia nini wana Simba?
Wana Simba kiufupi ni kwamba lakini sisi tujiamini kwanza, umeona, na matokeo ambayo kocha wetu jinsi alivyoweza kuandaa vizuri, kwa hiyo tuweze kupata matokeo mazuri zaidi. Lakini ushindi upo kabisa na imani kabisa wachezaji wetu wamejiandaa kwa mechi hiyo hapo. Naam.
Bwana kaka vipi?
Safi safi.
Sogea hivi, mshikie mic hapa. Sogea hapa. Unataka